Na ninachokuwa tunapata sometimes masikitiko, watu wana kiu cha kutaka kujua ukweli kuhusu uwiano, lakini habari zenu wanajamii mnaoniangalia kwa wakati huu, nashukuru sana. Kwa majina naitwa Counselor Shaniah Salum, ni mshauri wa masuala mbalimbali ikiwemo masuala ya kisaikolojia, masuala ya kijinsia, masuala ya kimawasiliano na engo maalum za kiafya. Kwa hiyo mimi ni mshauri wa masuala ya kijamii. Nawakaribisha sana siku hii ya leo, na mimi nimefurahi sana kuweza kuongea nanyi tuweze kuelimishana mambo mawili matatu ambayo ni muhimu sana kwa jamii yetu, hasa sasa hivi jamii yetu ambavyo inapata changamoto sana za afya ya akili, matokeo mengi ambayo yanaendelea kutunyong'onyesha nafsi zetu na maswali mengi ambayo hayana majibu kwa watu wengi sana. Nafikiri nimewiwa kueleza hichi kitu. Leo tutaongelea kuhusu mental health and well-being. Mental health and well-being Kiswahili maana yake ni afya ya akili na kuwa sawa. Ukiangalia statement hizi kwa umakini, msikilizaji na mtazamaji wangu, ni sentence mbili hizi ambazo zinaleta kitu bora ama maelezo yaliyo bora na yaliyokamilika na yenye maana. Afya ya akili na kuwa sawa. Kwa nini iwe afya ya akili na kuwa sawa? Isiwe tu kuwa sawa, isiwe tu afya ya akili. Hapo ndo mada yetu ya leo ambapo naielekeza, na mada yetu ya leo itakuwa naielezea in general kwa uharaka fulani, lakini vile vile ili watu waweze kuelewa kwa urahisi kwa kiasi fulani. Ila siku nyingine Mungu akipenda tutakuja kueleza hichi kitu kila hatua, kila stage, kwa sababu kila kitu kimoja au kila maelezo katika hizi statement ama hii elimu kiujumla, hizi elimu ni kuna maelezo marefu na ya kina zaidi mtu kuweza kuelewa. Kwa hiyo leo tutosheke kwa kile ambacho nitakielezea siku ya leo. Basi nianze tu kwa kusema afya ya akili na kuwa sawa ni statement mbili, ambapo tu kwa ufupi afya ya akili inabebwa na elimu nzima au kubwa kabisa ya saikolojia. Lakini tunaposema kuwa sawa ni elimu inayobebwa na elimu za kiroho au wanaita spiritual knowledge. Wala sitoficha kusema hili, kueleza hichi kitu, kwa sababu bila hivi vitu viwili hiyo statement haiwezi kuleta maana. Na ninachokuwa tunapata sometimes masikitiko, watu wana kiu cha kutaka kujua ukweli kuhusu uwiano, lakini nadhani wataalamu wakati mwingine tunakuwa tunawakosesha haki zao. Wanajamii, wataalamu tunasema ni watafiti, wataalamu ni watoa majibu, wataalamu ni wajuzi wazuri wa mambo, lakini kwa nini tunashindwa kwenye kipengele cha kuoanisha elimu hizi mbili, tunashindwa kuwashirikisha watu? Kwa sababu hili ni tatizo ambalo kiukweli linasikitisha. Kadri tunavyosema kwamba tunaendelea kutibu afya ya akili, lakini kwa nini matatizo yanaongezeka kila inapoitwa leo? Na pengine kuna watu wengine wanaona kama hichi kitu labda ni kigeni, ndio maana watu wanashindwa kukielewa, lakini hichi kitu kipo. Wanasema mpaka dunia hii ya sasa ilivyo, hamna kitu kigeni, kila kitu kilishapita, isipokuwa watu wanakuwa wanachelewa tu kuelewa. Kwa hiyo kwa sasa, kwa vile elimu ya afya ya akili imekuwa watu wanaitafuta, wanajitahidi kuitafuta, na serikali inajitahidi kueleza elimu na platform tofauti tofauti, ikiwepo platform yetu ya kituo cha afya ya akili ambacho kinaendeshwa chini ya jumuiya ya SMAUJATA Tanzania. Ni miongoni mwa nyenzo muhimu ambazo tunaweza kusambaza elimu hiyo. Mimi nafikiri tu niseme Hatuwatendei haki watu, hatuwatendei haki wanajamii. Wanajamii maswali yao mengi yanakuja, kuna uwiano gani? Au mshauri, ni kweli kwamba mtu akiwa ana changamoto ya afya ya akili akienda kwa mhubiri, wengine wanasema wanapona, japo kuna wengine wanakuwa hawaponi. Kwa hiyo wanataka kujua ni kweli ama si kweli, waamini au wasiamini, wafate wapi, waache wapi. Utakuta mtu anasema hivyo kwa mantikio, lakini niwaambie tu kiufupi kwamba hivi vitu vinaenda sawa, na hii statement niliyoileta leo hapa inaeleza uhalisia wa hichi ambacho ninakiongea. Tuseme ukweli, watu ifike stage tuwe wa kweli, tuwashibishe wanajamii kwa tafiti zetu na usomi wetu tuliokuwepo nao, tusiwape watu sintofahamu. Na hakuna kitu ambacho ni bora zaidi katika ulimwengu huu kama watu kuwaeleza ukweli, na hilo linajulikana. Enda kwa mhubiri, wengine wanasema wanapona, japo kuna wengine wanakuwa hawaponi. Kwa hiyo wanataka kujua ni kweli ama si kweli, waamini au wasiamini, wafate wapi, waache wapi. Utakuta mtu anasema hivyo kwa mantikio, lakini niwaambie tu kiufupi kwamba hivi vitu vinaenda sawa, na hii statement niliyoileta leo hapa inaeleza uhalisia wa hichi ambacho ninakiongea. Tuseme ukweli, watu ifike stage tuwe wa kweli, tuwashibishe wanajamii kwa tafiti zetu na usomi wetu tuliokuwepo nao, tusiwape watu sintofahamu. Na hakuna kitu ambacho ni bora zaidi katika ulimwengu huu kama watu kuwaeleza ukweli, na hilo linajulikana. Kwa hiyo elimu ya ukweli itakujaje? Kwa kuwapa elimu, ndio tawapa elimu watu wataelewa ukweli halisi kwamba hapa kuko hivi, kuko hivi. Kwa hiyo kama jamii inataka kujua uwiano, wapi ashike, wapi waache, hatuna budi sasa tuwe wa kweli kwenye kueleza hichi kitu ili watu waweze kuelewa. Niseme tu wanajamii, niwaambie kitu kwamba kuna msemo tunaelewa unasema Mungu ameweka kila kitu kwa kiasi. Sijui, nadhani wengi watakuwa wanaelewa sasa ninapoongea hivyo. Hii kwa kiasi, msemo huu kwamba hakutakiwi kila kitu kuwa too much au less, kuwa kingi ama kielemea upande mmoja ama kuwa kichache kielemea upande mmoja. Kila kitu ni kwa kiasi. Nadhani hiyo ni lugha nyepesi kusema, lakini tukija kwenye lugha za wasomi wanasema vitu vinatakiwa viwe balanced. Sijui, nadhani hapo mtakuwa mnaelewa. Kila kitu kinatakiwa kiwe balanced. Na kwa kuanzia hapo nafikiri kuna shida ya watu wanataka kuona hiyo balance iko wapi, hicho kwa kiasi ni nini katika elimu hizi mbili, lakini wameshindwa kukipata. Sasa basi niongezee hapo niseme kwamba logic ya maisha ama utaratibu wa maisha ni kwa kiasi. Kwa hiyo hatuna budi wataalamu wa elimu hizi mbili kushare ukweli na ubora wa hizi elimu mbili kwa pamoja, ili mtu aweze kupata hitaji lake, kwa sababu naamini kwamba katika kitu kuwa bora lazima huyu mtu amepima ama amepata elimu tofauti tofauti akajua bora ni nini. Hata kwenye tafiti zetu tunazozitoa ambavyo ni vitu bora kabisa kwa ulimwengu, vinasaidia sana. Tafiti hailetwi tu mtu kwamba anafanya tu ana observe alafu anakuja anakuambia kwamba ni kitu fulani, ana hypothesis anakuja anakuambia. Hicho kitu si kweli. Kuna stages, kuna principle, kuna method ambazo zinatumika ambazo sio moja, zinaweza zikawa mbili, tatu, nne mpaka tano, ili mtu aweze kupata jibu kabisa kwenye utafiti wake. Na ndio maana utafiti unachukua muda ili kuleta majibu yaliyokuwa sahihi. Kwa mimi nafikiri ni wakati ama ni wajibu wetu sasa kwa kila mtaalamu anayehusika kwa upande wake. Kuna wataalamu ambao wanahusika kwenye hii elimu ya kiroho, wanaeleza vitu kwa upande wao katika maeneo yao kweli kabisa 100% ni vizuri na ndio uhalisia, lakini tupate conclusion ili tuweze kuoanisha, ili tuweze kuwapa watu faida. Na huku kwenye elimu ya saikolojia wanaeleza vitu vizuri kabisa 100% na ni sahihi, lakini basi mwisho tuje na conclusion, tuwaeleze watu Je, hapa na hapa kinapatikana kitu gani ambacho ni sahihi, ambacho ni bora kwa utafiti. Kama haujawekwa utafiti, basi na ufanywe utafiti labda ambao mtu unakuta kwamba mwingine hajajiridhisha bado, lakini basi uwekwe huo utaratibu watu waweze kushiba, wanataka kujua, wanataka kuelewa, ili sasa wafuate njia. Kwa sasa wanaonekana kama watu hawajui wapi pa kufuata. Na katika hizi elimu niwaambie tu wanajamii, hakuna kuacha hata moja, kwa sababu hii ili zilete maana, ulete maana katika uhalisia wa binadamu, ziwe pamoja. Sasa utazitenganishaje? Utatenganishaje vitu ambavyo vinatakiwa viende sawa? Hivi vitu viko balance. Saikolojia na elimu ya kiroho, hivi viko balance. Sasa ukiondosha kimoja utakuwa umekosea, na ukiondosha vyote ndo kabisa. Kwa hiyo vinatakiwa vyote viende sawa. Kwa kupitia statement hiyo niseme tu kwamba mental health ni kitu ambacho kitatokana na elimu ya saikolojia, na kuwa sawa kitatokana na elimu ya kiroho. Elimu ya saikolojia inaeleweka ama watu wanapaswa kufahamu ni elimu ambayo inaitwa framework of understanding. Yaani saikolojia misingi yake hasa ni framework of understanding. Understanding nini? Akili zetu, uelewa wetu na ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo sasa kama ni framework of understanding, hii spiritual saikolojia inaeleweka ama watu wanapaswa kufahamu ni elimu ambayo inaitwa framework of understanding. Yaani saikolojia misingi yake hasa ni framework of understanding. Understanding nini? Akili zetu, uelewa wetu na ufanyaji kazi wake. Kwa hiyo sasa kama ni framework of understanding, hii spiritual inakuwa ni nini? Inakuwa ni elimu ambayo inaleta meaning and purpose, inaleta maana na dhumuni ya kitu ambacho kinafanywa na akili ama kinafanywa kwenye mtiririko wa kisaikolojia. Kwa ili saikolojia ya mtu iwe nzuri, akili yake iwe nzuri, kwa sababu nasema hivi kwa sababu saikolojia inabeba akili. Hii hisia na matendo au tabia vinabebwa, lakini mchakato mzima unaanza kwenye akili. Na akili kazi yake ni nini? Akili kazi yake ni kuchagua. Uelewe unachagua nini, uelewe unachagua nini. Sawa jamani, ukishasema unaelewa unachagua nini ama unajua unachagua nini, kwa sababu gani? Sawa, mimi nataka kula ubwabwa kwa sababu nina hamu na ubwabwa. Mimi nataka kula ugali kwa sababu ugali una afya kuliko ubwabwa. Mimi nataka kunywa soda kwa sababu soda inaniridhisha. Mimi nataka kunywa maji kwa sababu maji ni uhai. Lakini huwezi kusema nataka kunywa maji alafu sababu una. Sijui, nadhani hapo nime. Kwa hiyo ile sababu wewe utachagua unataka kufanya nini, sababu iliyokupelekea ufanye hivyo ni nini. Sasa ukifanya jambo bila kuwa na maana ama purpose ama sababu inayokufanya wewe ufanye hilo jambo, basi hata kama uwe smart kiasi gani kwenye akili yako, hutoweza kuzalisha kitu kizuri. Mwisho wa siku kitakuja kugeuka hichi kitu, kitakuja kugeuka kije kikupe maumivu, ambao maumivu tunasema ndo kwa sababu kimtaani mtaani tunasema akili kichwa, hisia ndo moyo, na mwili na nini ni matendo au ni tabia zetu, kwa sababu ndo zina react, au sio? Kwa hiyo tunasema utakuja kuipa shida moyo wako, ndo hayo maumivu. Hayaji tu yale maumivu, ila maumivu yanakuja kutokana na machaguzi ambayo sio sahihi. Sasa ili ufanye machaguzi ambayo yana maana, yako sahihi, yasiumize moyo wako, yasiumize hisia zako, huna budi kufanya ama kuleta maana kwenye hayo machaguzi yako. Kwa hiyo akili kazi yake kuchagua, na elimu ya kiroho ama ya kiimani kazi yake kuleta maana kwenye kile ulichochagua. Nadhani hapo kidogo nitakuwa nimeeleweka, lakini niongezee hapo.
Kuna wakati mtu anaweza akawa yuko aware kabisa kwamba nataka kufanya kitu fulani, lakini hicho kitu sio kizuri. Kwa hiyo kama kuna nyakati inakutokea hiyo hali, ushajua kwamba hakileti maana hicho ambacho unakifanya. Maana kuleta maana, maana yake ni usahihi, kina ubora, kinaleta maana. Sasa kama unataka kufanya kitu umechagua, lakini sio sahihi, hakileti maana, hakina ubora, na unajua kabisa umesha sense, basi achana nacho ili usipate maumivu baadaye. Lakini kuna ile sometime hisia zinatupelekesha. Kwa hiyo zikishatupelekesha tunakuwa tunahisi labda tunachokichagua kwa wakati ule kitatufurahisha, ni kizuri kwetu. Kwa hiyo unakuta baadaye unakuja kugundua kwamba ningejua, mimi nilikuwa najua kizuri, nilikuwa najua nini. Hasa kwenye masuala sometime ya mapenzi na vitu kama hivyo, na sometime kwenye masuala ya needs, mahitaji wanaita, tunapelekeshwa sana hapo na moyo. Sasa unakuta kwamba unachagua kitu ambacho bado kwa wakati ule hauko aware nacho. Sasa kama unajua kabisa kwamba hichi siko aware nacho, kwamba ni kizuri au kibaya, yani kinaleta maana ama hakileti maana, basi hebu ushirikisha upande wa pili wa kiroho, wa imani, wa hekima na busara. Naongeza hivyo kwa sababu kuna nyakati tunafanya vitu kuwa vigumu, hatuvieleweshi. Elimu ya kiroho inahusika na hekima, inahusika na busara katika maamuzi yetu. Inajenga vitu vingi hapo. Hekima na busara kunaleta heshima, kunaleta utulivu, kunaleta amani, kunaleta furaha kwenye hekima. Na ni maswala ya lugha tu na ni maswala ya uelewa tu kwamba hebu jamani, hichi ni hichi, hichi ni hichi, lakini kunakuwa kama kuna ugumu sana. Kwa ndio maana nasema kuleta maana, it means kwamba wewe umechagua kitu kilichokuwa sahihi, kilichokuwa bora, kilichokuwa na dhumuni. Sasa hivi vitu sahihi, dhumuni, hekima na busara ambayo inatokana na misingi tofauti tofauti, lakini kubwa ni misingi ya imani ambayo tunaita kiroho. Sasa huna aware na hicho kitu ambacho unakichagua kama ni kizuri au kibaya, njoo huko, njoo kwenye hekima, njoo kwenye busara, njoo kwenye imani yako, ambayo ndio elimu ya kiroho inakwambiaje, ni sahihi kufanya au sio kufanya. Kama wewe hapo hauna jibu la haraka haraka kwamba ni sahihi au sio sahihi, basi fata washauri. Fata washauri ambao unahisi kwamba nikimwambia hichi kitu anaweza akanipa elimu kamili, naweza kufanya hichi kitu ama sio sahihi kufanya hichi kitu, kwa sababu pengine huna elimu nacho, huna uzoefu nacho. Basi utapata majibu, utakuja kuamua machaguzi ambayo yako sahihi, ili wewe uambulie amani, uambulie furaha katika moyo wako. Lakini ukifanya vitu kwa kusema kwamba wewe una akili zako, unafanya tu kitu kwa sababu umechagua, una akili, basi utakuja kukuta unaangukia pabaya. Na ukifanya tu nani kusema kwamba mimi nachagua kwa sababu nina imani, unafeli. Ndio pale utakuta kwamba kuna watu tunakuwa kwenye imani za kiroho, lakini mtu unaambiwa afunge siku 40. Kesho ni mwisho wa dunia, fungeni makanisa tufungiane humo, ama fungeni misikiti tufungiane humo, ama fungeni siku 40 wakati mtu afya yake hairuhusu. Hiyo elimu inakuwa ya kiroho imepitiliza, yani, lakini kupitiliza kwake haikuchukua msaada kutoka kwenye elimu ya saikolojia ambayo ni elimu ya akili. Yani tumefata spiritual, elimu ya kiroho bila kutumia elimu ya akili. Ndio pale utasema huyu mtu ana akili kweli, huyu mtu anawaambia watu hivi, huyu shehe anawaambia watu hivi, huyu padri anawaambia watu hivi. Ni kwamba tayari sisi tunajua kwamba hajatumia akili. Kwa hiyo vile vile pia unaweza ukawa wewe uko smart, watu wanakuona uko smart, lakini kuna siku watu wakaja wakasema jamaa yuko smart sana, lakini sijui kwa nini mambo yake hayaeleweki, yaani mambo yake hayana maana, hayana hekima, hayana busara na vitu kama hivyo. Ndio pale sasa katika msemo wetu tunarudi tunasema mental health and well-being, kwamba unaweza ukawa na afya ya akili lakini usiwe sawa. Yes. Na unaweza ukawa sawa lakini kumbe mwenzetu afya ya akili yako haipo sawa, haipo vizuri. Watu wanakuona unaenda nyumba za ibada, unarudi, ana maadili yule, yuko sawa, lakini Kwenye afya ya akili hauko sawa. Kwa hiyo hivi vitu jamani vinabebana na vinaendana. Kikikosekana kimoja basi umepoteza, ukipoteza vyote basi wewe ndo umepotea kabisa. Kwa hiyo hakuna kuacha hata kimoja, vyote vina umuhimu mkubwa sana. Siku nyingine tutakuja kueleza umuhimu wake na akili kwa in general inafanya kazi vipi na inategemeana vipi kuhusu hili swala. Nitakuja kueleza kwa kina, kitaalamu zaidi, kitafiti zaidi, uwiano wake ukoje ili watu waweze kupata relief. Lakini tu mimi niseme ni insist kwamba watu waendelee kujua kwamba hivi vitu ni viwili na vinaendana na hakuna kuacha hata kimoja. Hilo ni muhimu sana watu kujua. Lakini pia leo niwaambie tu jamii kwamba kuna utofauti ya afya ya akili na ugonjwa wa akili. Kwa hiyo kuna gap kubwa sana mpaka ufikie stage ya ugonjwa. Kama ni mtu wa hali ya kawaida anapata hizo changamoto, achana na wale ambao tayari wamezaliwa na tatizo. Kama ninavyosema, elimu hii ni pana, kwa hiyo itabidi tutenge muda wa kuweza kuelezana kila wakati. Kwa hiyo mpaka kufikia ugonjwa, na pale ndo mtu ambapo anahitaji matibabu kabisa, atatumia na madawa pamoja na therapy nyingine nyingine kwa ajili ya kumsaidia. Lakini changamoto tu za afya ya akili, hapo ndo kunahitajika sasa ile elimu ya nasaha, ushauri, ili kubadilisha mitazamo ya watu pamoja na fikra ili kuweza sasa kuwa sawa. Kwa hiyo muone kwamba ni jinsi gani kwamba kipengele hicho sio kwamba mtu ana stress, yuko confused, amevurugwa, amechanganywa, amekata tamaa na vitu vingine kama hivyo, eti ataenda kupewa dawa kama vile ambavyo unaumwa malaria, unaumwa sijui UTI, kwamba utaenda kwa dokta atakupa. Lakini ni hali kama hiyo kwamba unaumwa uende upate dawa kwa dokta urudi utarecover. Lakini huku tofauti wake kwamba hutoenda kupewa dawa kama hivyo, kama Pen V, kama paracetamol na vitu vingine, hapana, ila isipokuwa utatakiwa upate elimu ya ushauri nasaha kwa ajili ya kukuweka sawa na kukubadilisha kiakili, kifikra, ili uwe na amani, utulivu ambavyo vinapatikana kwenye moyo wako, ambayo huwa ndio source ya source ya matatizo, maumivu mengi mengi yanatokana na hapo. Kwa hiyo utaelewa hichi ninachoongea for the last time kwamba why hatupewi dawa, kwa sababu tuna changamoto ya afya ya akili, badala yake tunapewa nasaha. Pale ndo unarudi. Nasaha hizo zinatoka wapi? Nasaha hizo zinamaanisha nini? Nasaha hizo zina umuhimu gani? Ni hekima, busara ambayo itakubadilisha wewe, kukujenga kwenye misingi imara ya kifikra ambayo ni machaguzi yako ambayo utachagua. Kwa hiyo hapo ndo hekima, busara, unarudi kwenye imani, unarudi kwenye elimu ya kiroho, kwa sababu kila kitu kinatakiwa kifanywe in balance, kisiwe too much na kiwe na maana. Imani ndio inaleta maana kwenye maisha jamani, tusidanganyane. Imani ndio inaleta hekima, imani ndio inaleta busara, imani ndio inaleta maana na dhumuni la mwanadamu maisha yake kiujumla. Sasa kama tutajitoa mshipa wa fahamu tukasahau hicho kitu afu tukakiona kama ni kitu ambacho ni kigeni, ama atakayeongea anaonekana ni mshamba, anaonekana wa kale, basi sawa, mtu anakuwa anaweza akafanya machaguzi yake anavyojua, lakini baadaye asije akajuta akasema, oh, sema nimerogwa, ndio maana nimechanganyikiwa, ama sijui vitu gani na vitu kama hivyo. Ni kitu kidogo ambacho watu wa zamani walikuwa wakithamini sana, hekima, busara ambayo sosi yake ni elimu za kiroho. Kwa hiyo naomba ni kwa leo niishie hapa, siku nyingine tutakuja kuelezana vipande vipande. Leo nimeeleza kiufupi katika kila statement nimeeleza kiufupi kwa kweli, ili tuokoe muda. Kwa hiyo tutaendelea kwa pamoja kwa mawasiliano zaidi katika kusaidiana, basi namba yangu ni 0653 90 05 05. Tutaweza kusaidiana kwa njia moja au nyingine. Mimi ni Shukuru mpaka wakati mwingine tena, nasema asanteni sana.